Kichwa cha somo leo kinasema mambo muhimu ya kumfunza mwanao. Mambo muhimu ya kumfunza mwanao. Tufungue kwa maandiko, tusome Mithali mlango ule wa 29. Huu ni mstari tulisha uhubiri, lakini ni vizuri kurejelea maneno ya Mungu mara nyingi ili kusudi ukae. Huu ni mstari muhimu sana pia. Of course Biblia ina mstari mingi mingi. Karibu mstari yote ya Biblia ni muhimu. Lakini ngoja tuende katika huu mmoja wa kutufungulia hoja yetu kubwa, mlango wa 29 Mithali, some mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamae. Mtoto aliyeachiliwa, mtoto asiyelelewa. Naomba watoto watulie wewe. Mtoto asiyelelewa, mtoto akiachiliwa tu akajiongoza, na imetokea mara nyingi sasa hivi ndivyo watoto wanavyoenenda, ndivyo wanavyoishi. Hatima yake ni kuleta aibu. Ndicho Biblia inasema mtoto aliyeachiliwa. Leo hii wazazi wana tabia kuachilia watoto wao kwa vyovyote vile. Kile kitendo cha kumchukua ukamkabidhi sijui kwa chekechea, sijui kwa nani, sijui kumpeleka shule, unategemea mwalimu ndiye anayemlea na nini. Huko kote kunaitwa kundi la kuachilia mtoto. Yule mzazi asiyemfundisha mtoto wake neno la Mungu, huko ndiko kumwachilia huko. Ile ya mara moja moja sijui unamkemea, sijui unafanya nini, au wengine hawaonani. Unakuta mtoto anakaa huku, baba anakaa huku, mama anakaa huku. Chochote ndo kizazi kilichoachiliwa. Hatima yake ni aibu. Kizazi kilichoachiliwa huleta aibu. Sasa tunataka kuona sasa kinyume cha kumwachilia mtoto, si ni kumfundisha? Tunataka kuangalia ni mambo gani muhimu ya kumfunza huyo mtoto. Hii ni sehemu ya 9 ya jumla ya mahubiri yanayohusu mambo ya familia. Mnakumbuka wiki mbili za mwanzo nyuma kidogo kabisa, hii ni wiki ya 9 za mfululizo, tulijifunza masomo mawili yanayohusu mambo ya uchumba, yalikuwa yote yako tofauti, moja na la pili. Tukasoma masomo matatu yanayohusu ndoa na ndoa, kuimarisha ndoa baada ya uchumba kufanyika, ndoa ijengweje, ndoa ifanye nini, vitu vinavyojenga na kubomoa ndoa na nini. Bado tukasoma ndoa iliyobomoka, taraka. Na tukasema, nilikuwa nasoma ninasema wakishindana wafanye nini, tukaona kwamba katika msamiati wa Mungu taraka haipo. Watu wanatengana, wanaweza kufanya nini, lakini Mungu hahesabu hiyo taraka ni ya wanadamu, na makanisa yakairaisha. Tukajifunza masomo mengine mawili ya malezi. Na leo ni somo la tatu la malezi, na wiki ijayo litakuwa ni somo la nne pia la malezi. Kwa hiyo jumla ya masomo yatakuwa yamekuwa 10, nilikuwa nayo mengi kwa kweli. Unaweza kufundisha hata 30. Lakini huwezi kumaliza kila kitu. Kwa hiyo wiki ya leo ndo tunaona sasa mambo ya kumfunza. Wiki iliyopita na wiki iliyotangulia, wiki mbili mfululizo, wiki ya kwanza ya habari za mambo ya watoto, tulijifunza somo lililohusu umuhimu wa kulea wale watoto. Kwamba huwezi ukawaachilia achilia tu ukafanya nini, Na tukaona kwamba mwenye kupata hasara ni yule mzazi mwenyewe. Niye mzazi mwenyewe. Kwa mfano nitoe mfano jana tu nilikuwa nimeona siku ya mtandao. Hapo jirani tu Tabata. Unasikia mtu na mke wake walikuwa ndani, sijui wamegombana wamefanya nini, Picha nzuri za mapenzi na nini zimetoka, walivyokuwa si wanapendana na nini na nini. Alafu unasikia mwanaume toka mwanamke wameenda wamemkuta amekufa. Hapo Tabata. Sasa unaweza kusema ni bahati mbaya mambo hayakuwepo. Ni rahisi kuchukua kila tatizo ukalitafutia sababu, lakini haitalizuia tatizo kuja na kuleta matatizo vile. Kwa hiyo unakuta huo ni uzao ulioachiliwa. Usikute huyo kijana, huyo baba, huyo mwanamke aliachiliwa. Hakuambiwa kwamba ukishafika kwenye ndoa unaachana na hao wengine. Hatimaye imegharimu maisha. Sasa unakuta ni nani mwenye hasara? Ni wale wazazi wao, ni wale ndugu zao. Yule aliyekufa ameondoka. Ni nani mwenye hasara? Ni yule ambaye mtoto wake anaenda kufungwa, atakaa huko milele. Kwa hiyo tunaona kwamba watoto wazazi wanajifanya wako busy, wanatafuta maisha, wanatafuta, wako kazini, wanasoma mpaka masomo, wanaota upaa mpaka unafika kichogoni, kila sehemu, lakini hatimaye anayepata hasara ni yeye na kizazi chake. Leo Leo tukizalisha madaktari wa mashoga, wagonjwa watakao kuwa wanatibiwa na mashoga na kuingizwa uchafu ndani ya viungo vyao ni wale watu waliokuwa wanawalea wale watoto wanaendelea kuwa mashoga wakiwa mashuleni. Sio wale wenyewe walioharibika. Nani yuko pamoja na mimi? Kwa hiyo somo la pili likawa kwamba mtoto aliyeharibika, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ama somo yanataka kufanana lakini yako tofauti. Kusikiliza yako tofauti na misali iko tofauti na hoja ziko tofauti lakini zote zinahusu malezi. Leo sasa tunaangalia, okay, la kwanza ilikuwa ni usipolea mwenye hasara ni wewe. La pili tunaona kwamba ukilea vibaya, ukilea vizuri ni wewe, na mtoto hujifunza kulingana na unavyomtendea, sivyo unavyomwambia peke yake. Kumwambia ni sawa. Na tukaona ndani ya somo lililopita la wiki iliyopita tuliweka msisitizo katika kumlea rohoni. Unaweza kumfundisha ustaarabu, ukamfundisha upole, ukamfundisha na nini, sawa, lakini utakuwa humsaidii kwa sababu akikosa uzima wa milele mwenye hasara ni wewe. Yote katika yote, hata tukiwa wazuri mwilini kiasi gani, lakini lazima kitu cha kwanza tupone rohoni. Leo hii kuna idadi kubwa ya watoto wa uzao wa wachungaji wafanya nini eti kwa vile amezaliwa kwenye kanisa la wachungaji na nini, nyumba ya wachungaji na nini, lakini hana wokovu, hana siku alipomkiri Yesu Kristo. Na tukaona mfano pia watoto wa Daudi, mcha Mungu, wengi walikuwa wameharibika. Leo sasa tunakuja kwenye vitu maalum, mambo maalum ya kumfunza. Ya mwilini, ya rohoni tuliyasitiza wiki iliyopita kumsomea neno la Mungu, kuhakikisha wokovu na nini, vitu kama hivyo ilikuwa ni wiki iliyopita. Kwa hiyo ukitaka kuweka katika mizani katika somo lililopita na la leo, ni kipi cha muhimu sana kufanya mwanao? Cha muhimu sana cha wiki iliyopita, kuhakikisha kwamba amepona rohoni. Na mara nyingi mtu aliyepona rohoni na mwilini anapona. Lakini vile vile kuna hatari ya watoto. Leo hii ukichukua watoto labda wa Kristo kwa wastani, hawa wa makanisa, kumlinganisha na mtoto tu ambaye hana kanisa au ana makanisa ya ovyo ovyo haya nini ya kuabudu sanamu. Unakuta watoto wa makanisani wana hali mbaya sana kimaisha. Ndio waongo, ndio watukutu, wajinga, hata kanisani, hata shuleni wa mwisho mwisho. Hebu niambie ni mtoto wa kirokole aliyefaulu akapata division 1. Humpati. Wakijitahidi sana wanaanzia division 4. Ndio hivyo. Kama wapo ni wa kuhesabu kwa vidole 1 2 3 mwisho. Hivyo vyote navyo ni kipimo cha upungufu wa nidhamu na mafundisho. Amina. Jamani kidogo tujitafakari, mnasemaje? Sasa si ndio ukweli? Si ndio ukweli? Sasa tuje na kama utangulizi tu. Tabia nzuri. Sasa tushaona kupona rohoni, kumfundisha mtu neno la Mungu na nini hiyo iliyopita. Leo tunakuja kwenye mafunzo ya mwilini, matendo ya mwilini, tabia. Tabia nzuri hufundishwa. Lakini tabia mbaya huja zenyewe. Tabia nzuri mpaka ufundishwe, usipofundishwa uzipate. Tabia okay, zinaweza zikatokea watu wachache kwa asilimia ndogo, lakini kwa sehemu kubwa tabia nzuri hufundishwa. Hii mfano wake hauna tofauti na magugu. Magugu ndo tabia mbaya. Magugu hayapandwi, yanajipanda na kujikuza yenyewe. Wala hayapalilii. Yaani huhitaji kuyapalilia magugu ili kusudi ya stawi. Yanajiotesha yenyewe, ndo tabia mbaya. Ila mazao ambayo ni mfano wa tabia nzuri, lazima uyapande, na kama yamejipanda yenyewe lazima uyafanyie kazi, uyapalilie, uyalee, uyatunze. Vile vile tabia nzuri hufunzwa, hukuzwa, hutengenezwa. Hivi ndivyo alivyo na malezi ya watoto. Ili kusudi yani ukichukua mtoto tu automatic ukamweka pale, usimfanyie chochote kizuri au kibaya, tegemea kuzaa matunda mabaya. Kwa sababu zile tabia nzuri ni mpaka uzifanyie kazi. Zile mbaya zinajikuza zenyewe. Nani anaelewa mfano wa maneno haya? Ni magumu sana. Niko wazi, si ndio? Sasa leo tuende katika mambo, tunaona sehemu mbili kubwa zinazoanguka kwenye kichwa kimoja yanayosema mambo makuu ya kumfunza mtoto, na kinyume chake tutaona mambo Ya msingi pia ya kumwepusha. Kwa hiyo litakuwa ni kuangalia kumfunza kitu fulani au kumzuia asijifunze kitu kibaya. Yale ya msingi yale makubwa makubwa. By the way nitakuja kusema kwamba kwa kweli kama ambavyo unakuwa na mtoto wako labda unamlea mpaka miaka 18, 20. Kile kipindi ni kirefu. Vile vile usifikiri kwamba somo kama hili la lisali moja wastani linaweza likagusa kile kitu chote kinachotakiwa kufanya kwa muda wa miaka 18, hapana. Ni kipindi kirefu. Kwa hiyo kuna mambo mengi labda sitayagusa au nishagusa kwenye mahubiri mengine au nitagusa kwenye mahubiri mengine au niyagusa kwenye wiki zilizopita. Lakini leo natafuta yale makubwa ya msingi yanaweza kuongelewa ndani ya muda wa lisali moja ambalo tunahubiri hapa. Na niko pamoja. Kwa hiyo usisema mbona hajasema hiki hajasema hiki, hapana. Huwezi kusema kile kitu. Lakini vile vile vya msingi, na by the way hivi vya msingi tukivishika, tukivifundisha watoto wetu kwa ufupi, naomba mtu akazime pale ukutani. Tukivishika na tukawafundisha watoto hata kama vingine ambavyo sijasema hatukuvifanya, kwa kweli kwa sehemu kubwa mtoto atakuwa salama. Kwa sehemu kubwa huyu mtoto atatoka vizuri. Sasa tuje katika ya mambo, tuangalie hoja ya kwanza kabisa ya kumfundisha mwanao, mambo makuu ya kumfunza mwanao ni tabia ya utii kwa waliomzidi. Kuwatii watu waliokuzidi umri. Hasa wakubwa kabisa. Hem tusome kutoka katika Biblia. Si vizuri niseme kiufahamu wangu. Na hata nikisema kiufahamu wangu, ufahamu wangu nimeujenga juu ya Biblia, lakini ni vizuri nisome moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 27. Kumbukumbu la Torati 27, Biblia inasema mstari wa 16. Niwasomee hata kama hujaweza kufungua nitakusomea. 27:16 Biblia inasema hivi. Tena kama mtu akiweka ni Kumbukumbu la Torati imesema. Okay, tena Kumbukumbu. Nimeenda sehemu ambayo sio. Samahani. 27:16 nasema na alaaniwe. Ili neno ni kali. Mungu anasema ananena hapo kwa kinywa cha Musa. Alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake na watu wote waseme amina. Leo hii nikwambie ni ukweli. Watoto asiye, of course baba na mama, anaweza kama mlezi, anaweza kama mjomba anayekutunza, anaweza kama bibi anayekulea, anaweza kama yeyote yule mtu ambaye kwenye nafasi ya mtu anaye hata mwalimu anayekufundisha. Yuko kwenye kundi moja. Biblia inasema huyo mtu alaaniwe. Mungu akitumia neno alaaniwe sio kusema kwamba ni neno dogo. Unaona linaleta maana nzito. Leo hii watoto wanao dharau, kukaidi, yani kutokusikia chochote ni wengi kabisa. Kuambiwa hiki usifanye akafanya, hiki usisikie ni kichwa. Lakini Biblia inasema ni kulaana, kuna laana. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kutii wakubwa na huu msingi naomba niseme unapofundisha mtoto unakuwa unajua mtu hataishi kwa mtoto muda mrefu. By the way mtu anakuwa mtu mzima kwa muda mrefu kuliko akiwa anavyokuwa mtoto. Unakuwa mtoto kwa muda labda miaka 17, 16, 20 chini ya hapo kidogo. Lakini mtu mzima kuanzia miaka labda 20 na kuendelea huko mbele mpaka 70, 80 bado mtu ni huyo ni mtu mzima. Ni miaka mingi kuliko ya utotoni. Kwa hiyo mara nyingi unapomfunza mtoto vitu kimsingi unakuwa unamfunza kwa utu uzima zaidi. Ni makusudi ya utu uzima zaidi. Kwa hiyo hii utii tunaomfundisha ndio utakaomfanya binti akumbuke kumtii mmewe. Ndio utakaomfanya mwanaume atakapokuwa ameajiriwa katika kazi yake kumtii bosi wake. Biblia inasema tuwatii wakubwa wa kazi zetu wenye mamlaka juu yetu. Ndio itakaomfundisha pia kumtii Mungu wao. Mtu aliyefundishwa utii akaanza, maana huwezi kumfundisha mtoto kumtii bosi wake kwa sababu hana bosi. Bosi wake ni mzazi. Akishajifunza kumtii mzazi, kumtii mlezi, kumtii mwalimu, ndio unamwandaa kuja kuwa kutii mamlaka. Kwa hiyo somo linamwangalia kwenye eneo dogo la utotoni, lakini matokeo yake ni mapana kwa uzuri, lakini katika utu uzima na hata kinyume kwa ubaya pia inaweza katokea asipotii. Tuende katika kitabu cha tuko kwenye Kumbukumbu, tuende katika Walawi. Wewe unaona kwamba linaenda na laana. By the way niwaambieni ukweli, mtoto asiyekuwa na utii kwa wazazi wake kwa usitegemee kama maisha yake yatamwenda vizuri hata siku moja.
Na nitaenda huko baadaye, na umri wake huwa sio mkubwa. Hata ishi muda mrefu. Kwa sababu Mungu aliye aliyesema. By the way, kaanza na neno laana. Hivi kitu chenye laana kinadumu? Hapana. Twende katika kitabu cha Walawi 19. By the way, ninaposema kutii simaanishi kule kukubaliana na kila neno la uovu. Kwa mfano mtu ukiacha mtoto wa miaka 5, 6, 7 chini ya hapo mitatu, lakini mtoto akishafikia miaka 8, 9, 10, 11. Wakati mwingine kuna vitu anaweza kafundishwa na wazazi wake vibaya. Unajua kuna watoto wanapewa mikoba ya uchawi na bibi zao, ndio sio? Na babu zao. Sina maana utii wa namna hiyo. Ni kumtii katika heshima hii. Sina maana baba yako mama yako waenda wakufundishe labda kuvaa uchi uchi na wewe ubebe. Hapana. Ninaongelea ule utii mwema. By the way, muda wote tunatii mamlaka ya juu, na mamlaka ya juu kuliko vyote huwa ni Mungu mwenyewe. Tunatii kwanza neno la Mungu. Mungu akwambia utii huyu, mtii huyu, mtii huyu. Tena katika kitabu cha Walawi mlango ule wa 19:32. Walawi 19:32 Biblia inasema hivi. Mambo ya Walawi 19:32. Biblia inasema muondokeeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Nasema kumuondokea ni kama kusimama anapokuwa labda kuna kitu kimoja, kuna mtu mzima. Muondokee. Sina maana kwamba muda wote utakuwa huna haki, labda tuchukulie nini ni jambo, lakini kwa ufupi unapokuwa uko sehemu umekaa na ametokea mtu mzima, amesema mzima, amesema mtu mwenye mvi. Kimsingi ametumia neno mwenye kichwa cheupe. Kumpisha ni jambo jema. Jambo kama hilo sio jambo la kawaida siku hizi, watu hawalielewi. Na yani sio jambo ambalo linategemewa katikati ya wanadamu siku hizi. Lakini Mungu anadai hivyo. Si anadai, anaelekeza, si anaelekeza, analazimisha. Si analazimisha tu, pia analaani mtu asiyefanya hivyo. Tulikuwa kwenye kitabu cha turudi kwenye Mithali 29. Some 10 na Mithali 29, Mithali 29, tusome mstari wa mstari, okay, huu mstari naona ninautumia sana. Okay. Sina muda, naona sikunukuu vizuri, lakini nitaangalia. Anasema hivi, nitaeleza. Anasema jicho liko kwenye 29 28 pale. Anasema jicho la mtu amdharauye babae, amdharauye mamaye, na mtu mzima yote yule kimsingi, lakini ukianza na hao. Biblia inasema kunguru watalingoa, watalila. Ni lugha ya picha, lakini maana yake ni nini? Mimi taswira ninayopata nini? Taswira yake ni kwamba huyu mtu afya yake itakuwa na mgogoro. Leo hii kuna watu unakuta wanaishi katika mwili wao anauma, mara anasikia na pressure, ana kisukari na nini. Magonjwa yanaibana dunia. Wakati mwingine laana zinazotokana na tabia za wanadamu. Kweli kabisa. Kwa hiyo basi tutaendelea tuendelee tusome katika kitabu cha Efeso. Efeso, tuende kwenye Efeso mlango wa pili. Tusichoke. Kwa hiyo tuko tunafundishwa somo la kutii. Hivi jamani, ngoja niulize.
Na tufundishane. Mtu wakati mwingine utii sio jambo jepesi sana kutii mtu mwingine. Sio jambo jepesi. Lakini vile vile tabia nyingi nzuri sio nyepesi sana. Kwa mfano tabia ya kukubali mtu anakupiga kushoto, kulia unamgeuzia na kushoto. Ni tabia nyepesi, sio nyepesi. Sio nyepesi kuwa tayari wakati mwingine kuonewa. Vile vile na hali ya kutii inaweza isiwe nyepesi sana, ila kitu chochote tunachofundishwa tangia utotoni huwa ni chepesi kukifanya. Itakuwa ngumu unapoanza kujaribu kukifanya ukubwani. Kwa mfano mtoto aliyezoea kutembea tembea ovyo, kuzurura zurura tangia utotoni, ni vigumu sana kutulia nyumbani kwa sababu ameanza zamani. Lakini jiulize mtoto aliyefundishwa kuto kuzurura tangia utotoni, unaweza kuniambia kwamba ni jambo gumu sana kulifanya kwa baadaye? Kwa sababu amezoea. Ni kama lugha. Ni sawa na mtoto, labda tuchukulie mtoto anajifunza lugha ngumu ngumu kama Vichina vile. Ni vigumu kidogo kujifunza lugha ya Kichina ukiwa mtu mzima. Najaribu kufikiria. Lakini kwa mtoto ni jambo rahisi. Kwa hiyo tabia nyingi nzuri ni rahisi kuzisoma, kujifunza tunapokuwa watoto utotoni, tunapokuwa watoto, kuliko ukijaribu ukubwani zitakushinda. Si ndio? Kwa hiyo hata hiyo tunayosema labda tabia ya utii sio tabia ngumu, inaweza kuonekana ni ngumu tunapojaribu kuifanya uzeeni ukubwani, lakini tunapojifunza utotoni ni rahisi. Kwa mfano kuna wakina mama anatoka kwenye mila fulani na desturi, wanawapigia waume zao au watu wazima magoti. Kwa kinaona ni jambo rahisi. Lakini kuna wengine sio, hawana hiyo mila. Sio kama ni mila nzuri hiyo, mila ya kutokuwa na utii kwa mume wake ni mbaya. Hawa wanao watii kwa vitendo na hata kuwapiga magoti ni jambo zuri. Lakini akijaribu kujifunza ukubwani huyu hataweza hata kidogo, lakini huyu alianza utotoni analiona ni jambo la kawaida. Nani ananielewa? Kwa hiyo tujitahidi kufunza watoto wetu utotoni. Na hii jukumu liko kwa wazazi, liko hasa kwa, by the way, mtoto ni wa mzazi. Ukiona mzazi anataka kubebesha majukumu watu wengine, mara si anataka walimu, si afanye nini, si anataka kumpa mjomba wake, si kumpa bibi yake, baba yake, si babu yake, ni makosa. Wewe si ndio mzaa. Wewe ndio ulimleta duniani. Unaanzaje kutelekeza jukumu lako? Kwa hiyo bado wewe niulize, watoto wote 100% si wanazaliwa na wazazi wao, si ndio? Ni asilimia ngapi wanalelewa na wazazi wao? Kwa sasa naamini ni chini ya nusu. Watu ni wepesi kufanya mambo yao, lakini kulea matokeo ya tabia zao au kazi yao ya uzao hawafanyi. Sio jambo jepesi, sio jambo zuri hilo. Kitabu cha Waefeso mlango ule wa 6. Ni mlango wa 6 wa Efeso ndio huwa kuna habari za familia. Kuanzia mlango wa 5 mume na mke, mlango wa 6 watoto na wazazi na mtu na bosi au mtu mwenye mamlaka juu yake. Waefeso 6:2 Biblia inasema waheshimuni baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Hebu ngoja tuulize. Leo hii watu wanaoheshimu wazazi wao hata ukubani tu kidogo ni wengi au sio wengi? Sio wengi, si ndio? Kwa sehemu kwa kiasi cha kuheshimu wazazi na kuheshimu watu wakubwa kimepungua. Je, tukisema kwamba vifo vitaongezeka kwa sababu heri imepungua? Je, tukisema afya zitapungua? Je, tukisema vipi labda visukari vitaongezeka? Tukisema kansa za matiti na vizazi zitaongezeka? Kwa sababu kiwango hicho kimepungua, na Mungu alisema kwamba ule utii utasababisha heri na afya na miaka mingi duniani. Amen. Wewe niwaambieni neno jingine mlielewe. Kiweza kufuatiliana na mahubiri kama haya, ukakuta unayaelewa na unayapenda, ni kipimo kwamba wewe ni Mkristo wa kweli. Ukiona yanakubabaisha, wewe mjaribu kutafuta uso wa Bwana mara nyingine. Kweli kabisa. Hiki ni kipimo. Hii ninaweza kusema ukiona unaenda shuleni mwalimu anafundisha hesabu 0 na 0 ujue wewe ni mwanafunzi halisi. Lakini ukiona zinakubabaisha, uende ukatafute tuition.
Ukiona nahubiri somo kama hili linalopingana na falsafa za ulimwengu, linalopingana na hekima za dunia, inayoendana na hekima ya neno la Mungu, na wewe ukawezana nalo, ujue kwamba umeiva kama Mkristo, lakini bado una safari ya kwenda mbele zaidi pia. Ukiona hili somo linakuudhi, hata kama utalitukana, nenda kapige magoti muombe Mungu msamaha. Utakuwa umekosea tu. Utanitukana, utanichukia, utafanya, lakini kwa faida yako nenda kapige magoti. Hili ni somo sahihi.
Amina.
Hoja ya pili, mbali na utii, tufundishe watoto wetu kuwatanguliza wengine. Hiki sio kitu rahisi sana vile vile. Kutii ni rahisi kidogo. Kwa sababu kutii unaweza kuna utii feki. Jaribu kufanya hata ule utii feki sio mbaya. Ule wa kinafiki nao ni angalau. Lakini sasa kuwatanguliza wengine nayo ipo ya kinafiki. Unakuta mtu yuko tayari, basi bwana kula wewe mwenyewe, mimi kimebaki cha mtu mmoja, wewe kula mimi baadaye na nini. Lakini anafanya fanya kinafiki angalau sio mbaya kuliko yule ambaye anajiweka mbele, anajihesabia. Tujifunze sisi wakubwa na zaidi sana watoto tunaowalea kuwafundisha, kuwafunza, kujitahidi kuwatanguliza wengine. Kuwatanguliza katika fursa, nafasi. Hasa katika mambo ya papo kwa papo. Siongelee kwa mfano fursa kubwa, kwa mfano labda imetokea nafasi ya kwenda kusoma, kusema basi bwana mimi sitaenda kusoma, ngoja ende mwingine. Hapana. Fursa zinakuja zikiwa zimemlenga mtu fulani. Naongelea vitu tu vya kawaida, kwa mfano labda kuna kumebaki labda sahani moja chakula, mko kwenye kusanyiko, kumwacha mwingine akapata, au labda mko mezani mnaenda kula, ukajikuta wameleta sahani mbili za kwanza, haina ubaya, imefikia kwako ukaipitisha ukampa mtu mwingine, ukasubiri wewe, ni jambo jema, si ndio? Lakini kuna mambo mengine makubwa zaidi ya hayo, ni mifano tu midogo. Hem, tuende katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ndipo mstari mkubwa sana wa kutanguliza wengine ulipo. Nimetoka kusema kutii tumekuta kwenye Waefeso kwenye Agano Jipya na kwenye Kumbukumbu la Torati. Lakini kuwatanguliza wengine iko sana kwenye kitabu cha Efeso mlango wa pili. Ukitaka kuikariri Biblia hiyo ndio njia mojawapo. Mtu anahubiri anakuambia mambo yanakopatikana, ukiweka kichwani hutasahau. Wafilipi 2 anasema mstari wa 3 anasema hivi. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mtu anayetaka kutangulia mbele kuliko wengine ni sehemu ya majivuno. Na ndio pia ni kiburi. Ni kujihesabia haki, kujihesabia umuhimu. Kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Hilo ni zao la unyenyekevu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Maana ni kumtanguliza huyo. Leo hii watu wanajihesabu wao ndio bora kuliko wengine wote. Ndio sio? Hiyo ndio kipimo cha dunia. Lakini Biblia inasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Na anaendelea anasema mstari ule wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. He, mtu jifunze. Huo ndio Ukristo. Biblia inasema Kristo hakujihesabia na ile nafasi yake hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Lakini kwa ajili yako na mimi, kwa ajili ya ulimwengu, akaachilia utukufu ule, akaja kaishi kama mwanadamu na akauawa kifo ambacho mwanadamu hawezi kukubali. Wow. Anasema tujifunze kwa Kristo. Nani ananielewa? Je, naomba nisije nikafundisha kama Farisayo. Farisayo alikuwa na tabia ya kufundisha vitu vingi vizuri, lakini yeye mwenyewe havimhusu. Nisiwe kama Farisayo. Je, mimi ndiye ninayeweza haya mambo? Hapana. Ninavyokufundisha wewe ndivyo ninavyojifundisha mimi. Ninakaza mwendo ili kusudi nilishike lile lililoshikwa na Kristo kwa ajili yangu. Na wewe vile vile. Mtu mwingine anatoka hapa, wewe hapa, hufanyi hiki, wewe hufanyi kana kwamba yeye ndo ameshaweza sasa. No. Sivyo ilivyo. Lakini kwamba siwezi, kwamba ninang'ang'ana, kwamba ninajaribu, haitanizuia kulihubiri na kukemea. Watu wengine wakiona jambo haliwezi na wengine hawataki, halisemi kwa sababu tu hapana, tuseme vile ambavyo hata hatuviwezi kusudi tuvijaribu.
Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kuwatanguliza wengine. Hizi tabia hizi kuwatii wengine, kuwatanguliza wengine na kuhakikisha. By the way, ngoja niwaambie, tabia mbaya moja huzaa nyingine. Kwa mfano, tabia ya kuzurura itazaa ushoga, ndio sio? Itazaa madawa kulevya, ndio sio? Itazaa upanyarodi, ndio sio? Tabia moja imezaa nyingine nyingi, ndio sio? Vile vile naomba mnielewe. Tabia moja nzuri au mbili zina uwezo wa kuzaa nyingine nzuri zaidi. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano ukishamfundisha huyo mtoto tabia ya kuwatii wengine, kuwatanguliza wengine, hizo tabia mbili ni rahisi kujifunza tabia nyingine zaidi ya hizo. Kwa sababu anaweza kujifunza tabia ya kuwajibika. Kwa nini? Unapowatanguliza wengine lazima utajifunza kufanya kazi na kuwajibika ili kusudi waweze kuwasaidia wengine. Moja inazaa nyingine. Nilikuwa naitafuta Wakorinto wa kwanza 10:24. Kwenye nikimbie niende pale bado na mambo mengi. Wakorinto wa kwanza, hili somo nilitaka kuwa siku mbili lakini nikaona hapana. Wiki ijayo lazima nifunge habari za watoto. Wakorinto wa kwanza 10:24 Biblia inasema 10:24 anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Nani amesikia huo mstari? Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Hii falsafa ni ya Kristo peke yake. Duniani mambo hayako hivyo. Duniani kila mtu anatafuta vyake na ikiwezekana awaibie wengine, ikiwezekana awanyang'anye wengine, ikiwezekana awakanyage wengine, ikiwezekana awabane wengine ili kusudi ajirundikie yeye. Ubinafsi. Amina. Tujifunze mara ngapi? Kristo akufundishe nini? Unataka kanisa likufundisha kitu gani zaidi ya hiki? Hakipo. Ikufundisha kufufua. Nenda Ubungo hapo kuna mtu anafufua wafu. Sijui kama alishawahi kufufua mtu mmoja. Anakula sadaka milioni kwa milioni. Ikufundisha kufufua, ikufundisha kubweka bweka. Sitakufundisha hicho kitu kwa sababu shetani anatosha kukufundisha. Nitakufundisha ucha Mungu. Nitakufundisha kuwatanguliza wengine. Nitakufundisha utiifu. For sure. Nitakufundisha kubeba Biblia na kuwahubiri injili watu wengine. Miguu iliyo na utayari wa kuhubiri injili. Amen. Tuendelee. Tufundishe watoto, tumeshaona kuwatanguliza wengine, tuwafundishe watoto kuaminika, kushika maagano, kule kutokubadilika badilika na kuflip flop ni pamoja na kutokudanganya, yani kule kushikilia ukweli, kama umeshika kweli ukaishika kweli, kuaminika, kutokudanganya danganya. Wewe nitakwenda kusema kuna vitu vinaitwa temptation. Temptation ni kama majaribu. Kuna vitu vingi vinaijaribu miili ya wanadamu. Kwa mfano, kuna jaribu la kutaka kudokoa kitu, ukaona kitu kizuri ukakitamani ukiibe, si ndio? Kuna jaribu la kutaka wewe labda mtu mwingine, yani kama wivu, nichukulie sio wivu, kimsingi husuda. Kwamba mtu kitu kizuri kiwe chako. Yaani majaribu ya kibinadamu tu yanapata wanadamu. Ukiona mtu mwingine amefanikiwa na jambo ungetamani wewe ndio ungekuwa nalo, hiyo ni husuda, ni jaribu, ni kosa. Ila ngoja niwaambieni, kwa mtoto anayekuwa mdogo, jaribu la au temptation ya uongo na kuflip maneno ni jaribu kubwa kuliko hayo yote niliyotoka kuyasema. Hayo mengine nayo tuwafundishe kutokuwa na tamaa ya vitu ya wengi, kuonea husuda wengine na nini na nini. Lakini jaribu la kwanza ambalo linawakamata watoto wengi ni kujaribu kudanganya danganya na kuwa na kauli mbili mbili. Hilo ni jaribu kubwa la kila mtoto. Lazima tuwafundishe watoto kuaminika, kutokudanganya danganya ovyo. Hem, tusome katika kitabu cha Agano la Kale cha Zaburi. Zaburi 116. Zaburi 116 ini unataka kusema maana yake nini? Maana yake ni kwamba ngoja niwapeleke pale. Zaburi ya 116 nikusomee mstari wa 11. Daudi anasema katika Zaburi, anasema hivi: mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Binadamu wote watu wanadanganya. Tuseme kweli. Hila naweza kusema lile jaribu la kuwa mwongo wa kila jambo kila wakati ukadanganya ni jaribu kubwa. Lazima tujifunze kusimamia maneno ya kweli. Hata kama inaweza kaleta gharama. Hata kama inaweza kukugharimu.
Yaani mtoto anayekuwa uwezekano wa kukudanganya, nilikuwa pale nafanya vile wakati alikuwa kule hafanyi vile. Ni jambo kubwa sana. Karibu kila mtoto. Ndio sababu huu mstari unaona Daudi anasema na alisema katika haraka zangu. Nadhani alikuwa anamaanisha kwamba hakupata muda wa kufanya uchunguzi mkubwa sana, lakini ni kitu ambacho kinaonekana waziwazi kwamba wanadamu wote ni waongo. Kwa hiyo lazima je, Mungu anapenda wanadamu wote waongo? Hapana. Lazima tujifunze kushindana na kitu ambacho kinawaangusha wanadamu wote ambacho ni uongo. Na neno jingine linalofanana fanana na uongo ni kule tu kutokuaminika aminika katika jumla. Yaani kwa mfano mtu mmesema labda tutafanya jambo fulani. Alafu siku ya kufanya watu waliokuwa wamekubaliana wasifanye. Huwezi ukauita uongo moja kwa moja. Ni tabia tu ya kutokuaminika. Kuto kushikilia ahadi tunazoziweka kwa kadri inavyowezekana. Hiyo ni tabia mbaya na inaharibu. Inaharibu kweli kweli. Hakuna kitu kibaya kuishi na mtu muongo jamani. Nakuhakikishia. Yaani kila wakati anakuambia hiki, anakuambia hiki, anakuambia hiki, anakuambia hiki. Na kwa nje anakuwa anavutia kwa sababu hutaona wala lolote kwake kwa sababu kila kitu sana anakuambia kilicho kizuri tu. Sasa kwa sababu anachokuambia sicho kilivyo na wewe unakuwa unategemea vitu vizuri tu kwa sababu unachoambiwa ni kizuri, matokeo yake ni sawa na mtu uone labda nyumba imepakwa rangi nzuri, kwa nje unaona rangi nzuri lakini ndani msingi umeoza. Saa yote itaanguka. Mtu yeyote ambaye muda wote anakudanganya hiki, anakuambia hiki, anakuambia vitu vizuri, jamani tutakwenda hivi na hivi, huyo mtu ujue ni bora mngejua kweli mapema. Saa yoyote kuanguka na kuumia na kuharibika na kuvunjika kama ndoa ikafa kabisa ni jambo la kawaida. Ni hatari. Tuende katika kitabu cha Warumi na tukitoka kwenye Warumi tutarudi kidogo kwenye Yohana tutakuwa tumefunga hiyo habari. Yaani katika kitabu cha Warumi. Warumi sina, okay, twende pale kwa sababu huu mstari watu tunaotumia wakati wa kuhubiri injili kwa watu wanaookolewa. Zao ni mstari wa msingi. Biblia inasema Warumi 3. Nasema mstari ule wa soma Warumi nimesema ngapi? Warumi 3. Nimesema. Ya, some. Warumi 3 anasema hivi, hasha Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo kama ilivyoandikwa. Kulingana na neno la Mungu. Mtu msema kweli ni Mungu tu peke yake na neno lake. Binadamu wengi kwa asili ni waongo. Anasema Mungu aonekane ndiye mwaminifu na watu kuwa waongo. Lakini tumlingane Mungu. Biblia inasema sehemu nyingi nyingi anasema uweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa sababu Mungu ndio amini. Mungu anatutaka sisi tuliomuamini Mungu tuwe waamini kama Mungu mwenyewe. Sio kama kundi la wanadamu wote ambao Biblia inasema ni waongo. Tabia za uongo ni mbaya. Hem tuangalie kwa nini tabia ya uongo ni hatari sana, ni kwa sababu ya chimbuko lake. Naomba nihubiri nieleweke kidogo. Tena kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa 7. Chimbuko la uongo. Mstari wa 44. Yohana tusome 8 8 8:44. Yohana 8:44. Biblia inasema hivi. Yesu alikuwa anaongea na wanadamu walikuwa wanampinga pinga pale hekaluni. Biblia inasema mstari wa 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo wala hakusimama katika kweli. Sikiza neno kweli. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Ne uongo, tabia ya uongo ni tabia ambayo ni ya ndani kabisa ya asili ya shetani. Yaani ni vitu ambavyo havina yani kimetoka kwa shetani pekee. Unajua kuna tabia nyingine ambazo zinaweza kuwa hata kwa Mungu na kwa shetani ipo. Unaweza kusema umekufuru. Hapana. Kwa mfano shetani anafundisha watu tabia ya husuda na wivu. Hasira. Ndio sio? Lakini hata Mungu kwa shetani kuna hasira, hakuna hasira. Lakini kwa Mungu hakuna hasira.
Mungu ana hasira nyingi sana, Biblia inasema akaona ghadhabu. Kwa hiyo unaona ni tabia ambayo ipo tu, inaweza ikawa kwa watu wa Mungu na kwa watu wasio wa Mungu. Inaweza ikawa kwa shetani, hata kwa Mungu ikawepo. Kwa sababu shetani ana tabia kumkopi Mungu. Lakini unadhani kuna tabia ya uongo kwa Mungu? Uongo ni wa shetani peke peke yake, hana msaada, yani hana msaidizi na watu wake. Nimetoa mfano wa kitu kama hasira. Nimetoa mfano kama wivu. Mungu, Biblia inasema mimi ni Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kuna tabia nyingine unaweza bado ukawa nazo, ukawa umezipata kwa Mungu, lakini watu wakadhani labda ni za kishetani. Hapana. Lakini tabia ya uongo imetoka kwa shetani, kwa sababu tumetoka kusoma kwamba mwanzilishi wake na mwenye kumiliki ni shetani tu. Ni kitu ya kumfundisha mtoto mapema. Nani ananielewa? Nitoe mfano mwingine ndio utaelewa. Nani ambaye hajaelewa? Mimi napenda nifundishe nieleweke. Napenda nihubiri nieleweke. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tabia za kuepuka kwa sababu zimetoka moja kwa moja kwa shetani. Ya, hata kuua, kuna watu ambao Mungu anawaua wengi. Mungu alimuua Onan alipofanya kitu fulani. Mungu aliwaua watu wengi sana, aliwaua akina Safira na mume wake. Anania. Kama ambavyo na shetani anaua watu wengi tu. Anaua katika mwili. Mungu anaua mpaka roho. Lakini uongo ni tabia ya shetani peke yake. Peke yake. Ni tabia hatari sana. Twende katika hoja nyingine. Tuwafundishe watoto nini? Mbali na kuaminika, kuacha uongo, tuwafundishe kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii. Katika hiki kizazi tunachoishi sasa hivi. Nyakati hizi vijana wa leo na wazazi wao wa leo na watoto wanaokuwa wa leo, sio ndio kinaitwa kizazi sasa. Kwa kweli tabia ya uvivu, tabia ya uzembe, tabia ya ukupuuzia, ya kuto kujishughulisha inaenea. Watu wanapenda kula vya bure. Watu wanapenda kukaa tu. Sio kitu kizuri. Yaani mtoto hata tu kule msikiliza kitu cha ajabu sana. Hata kufua nguo yake. Kweli? Achana, mtoto alitakiwa afundishwe kufua nguo za wengine, labda za mzazi wake, lakini ya kwake mwenyewe. Ah, nani tuko pamoja? Hey. Fundishe mtoto wako kuosha vyombo. Fundishe mtoto wako kudeki. Fundishe mtoto wako. Na wakati mwingine hatulingani watu na mazingira yafanani, lakini fundishe kwa kadri inavyowezekana kufanya vitu vingi vingi. Unajua kuna mtu mwingine unakutana na mtoto wake anafikiria miaka 6 7 bado anampiga mswaki, hawezi kumfundisha kujipiga mswaki. Eti ni kumpenda, ni junior. Junior huyo. Baby mtoto wa kike. Baby umesha, nenda kampige baby mswaki. Ukidhani upendo ni ujinga. Twende katika hiyo ni katika habari za kufanya kazi. Nimechoka kidogo. Tuendelee na masomo bado marefu. Na sina mpango wa kulikata ili somo au nilikate leo. Watu fundishe tuone tutakachoweza kufanya. Inabidi tulikate tu hili somo ni refu. Tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi. Leo nitafundisha vitu vya kuwafundisha kufanya kazi. Wiki ijayo nilikuwa nimepanga hiyo sehemu ya pili, nitafundisha vitu vya kumwepusha asifanye. Yaani vitu vya kumfundisha kufanya, baadaye tutaona wiki ijayo vitu vya kumfundisha kutokufanya. Lazima tumfundishe huku mbele na huku nyuma kote. Na ni vigumu wakati mwingine kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukawa unamfundisha kitu ambacho wewe ukijui. Hujawahi kukiwa nacho. Ulilelewa katika uvivu, utamfundishaje mtoto kuwa mchapakazi wakati wewe mwenyewe mvivu? Ni shida hapo. Hem tuende katika kitabu cha Mithali. Mithali nishasema ni kitabu cha hekima ya maisha. Na kikianza na mtoto kwa sababu vitu vingi tunajifunza utotoni. Kwa hiyo masomo yanayohusu wale watoto tutaenda sehemu yote ya Biblia, lakini sehemu kubwa tutagota kwenye Mithali. Mithali 19, sikiliza Mstari tusome ule, na hii imeandikwa sehemu mbili. Ndani ya Mithali ukiona kitu kimerudiwa na Mungu katika kitabu kile kile au katika vitabu vingine, lakini hasa kwenye kitabu kile huje ni kitu muhimu. Mstari huo huo kaurudia sehemu mbili. Hem, tusome Mithali 19, tusome mstari wa 28. Anasema 28. Sikiliza huu mstari wa ajabu. Huu mstari wa ajabu usikilize, ndio sababu Mungu kauandika mara mbili ndani ya kitabu kimoja. Anasema hivi, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini ila hataki hata kuupeleka kinywani pake. Yaani mtu anakuwa mvivu mpaka kuchukua chakula kukitoa kule akakila. Usifikiri Mungu anaweka neno kwa bahati mbaya kwenye Biblia. Anakuonyesha kwamba kuna uvivu uliopita mipaka. Kwa sababu binadamu wengi tunakaasirika uvivu. Kwenye asubuhi asubuhi kale kabaridi kana kutamanisha ulale muda mrefu, si ndio? Lakini kuna kiwango ambacho tunatakiwa tusivuke cha uvivu. Unaweza kusema maana yake nini? Hem, tufuate huu mstari, tufuate sehemu nyingine. Tumeona kwenye 19 Mithali, twende tutafute pia kwenye 26:15. Anasema hivi. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake. Ameubadilisha kidogo. Mnaona? Yaani ni mtu ambaye amefika sehemu fulani hata tu kujirisha. Hii ni lugha ya picha wakati mwingine kwamba unajua unaweza kumwambia mtu, kumwambia bwana hapa kuna watu ninawajua, sitawataja. Sio wa hapa. Lakini nawajua. Niliwahi kuambia nikasema bwana hapa jirani hapa tuna ardhi kidogo. Hem, twende tukalime pale mazao. Ardhi umemtafutia. Mazao utampa, kazi ni kwenda kuyakuza na kuyafuatilia na nini, akashindwa. Hiyo ina tofauti gani na kuweka mkono kwenye sahani ukashindwa kuupeleka kinywani? Unataka ulishwe. Ah, ndivyo hivyo Mungu amesema kweli sio kweli? Yaani anataka kuonyesha kiwango cha hali ya juu cha uvivu cha kutisha kiasi kwamba hata wavivu walio wengi wanakuwa hodari kwenye kula. Kwenye kuvuna vitu vya vilivyo tayari. Lakini Mungu anasema kuna wavivu wanafika hatua hata kule kula tu chakula peke yake. Unamwambia mtu ende nimesha kuandalia hiki na hiki nenda, hapana, anataka kitu kilichokamilika. Anataka kitu moja kwa moja cha kuingia mdomoni mwake. Umwekee mdomoni. Nani yuko pamoja na mimi? Tumalize. Tuendelee mbele. Tuko kwenye Mithali 19 na 26 ambayo yote tumeona inaongelea kitu kimoja. Sasa twende tushuke kidogo kwenye Mithali 10. Mithali 10 mstari wa 4 Biblia inasema hivi. Mithali 10:4. Biblia inasema hivi. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Mkono mlegevu ndio uvivu. Huwa maskini alisema ni Mungu. Bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Leo hii kuna watu wanalala, wanaamka, wanamlaani Mungu kwa sababu wanamlaani Mungu kabisa. Anaweza asimpate Mungu moja kwa moja akamlaani, lakini moyoni anakuwa kama yani kama anashindana na muumba wake kwamba nimefanywa maskini, nimefanya. Mungu anasema bidii hutajirisha, ulegevu hufanya mtu kuwa maskini. Sasa huyu mtu ambaye hata mkono akiutoa anashindwa kutoa kwenye sahani akaweka mdomoni, umaskini wake utaisha wapi? Ili neno limetoka kwa nani? Watoto mnaonisikia? Tena wengine wa kiume mko hapa. Jifunzeni kuwa na bidii kwenye masomo yenu, kuwa na bidii. Kazi nyumbani, fanya vitu kwa bidii, fanya vitu. Ukiona kuna kitu kinafanyika nyumbani usisubiri uambiwe, nenda kakifanye mwenyewe. Na hapo tunaongea na watoto. Kwa sababu hatimaye anayekuja kuvuna matunda ya ule uvivu uliolelewa utotoni ni yule mtoto mwenyewe. Umaskini utamwangukia yeye, ataugawana na baba yake na mama yake kama wapo. Amen. Tufunge kwa kitabu cha Mithali mlango wa 6. Tuko wa 10, turudi kushoto zaidi. Tutafungia hapo kwa leo. Mithali 6:9 na 10 anasema. Mithali 6:9 na 10. Mithali 6:9 anasema hivi. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hii ni lugha hapa alikuwa anaongelea na jamii ya watu wanaofanya kazi za kilimo, wanaofanya kazi za ufugaji, wanaofanya kazi za mikono. Lakini hii taswira ipo mpaka leo hata kwa watu, ili kusudi mtu amke. Ninajua watu ambao wanaingia kazini kwa sababu wameajiriwa serikalini, wanaingia kazini saa 4 asubuhi, saa 3. Ukimuuliza anakuambia foleni imenibana. Ulikuwa hujui kwamba kuna foleni kila siku, kwani foleni imekuja leo? Mimi nina tabia ya kufika ofisini masaa mawili au hata limoja kabla ili kusudi nisije nikasingizia foleni. Ninajua watu ambao anaingia kazini saa 4, saa 3. Na halimgusi. Yani hasikii chochote. Kwa sababu hana hekima ya Mungu, Mungu hana hii sauti ya Mungu haimo ndani yake. Of course, kuwahi ofisini hakumaanishi kwamba ndio kufanya sana kazi, lakini ni kipimo kwamba angalau unajali basi wahi na kufanya kazi. Anasema bado kulala kidogo, bado kukunja kidogo, bado kukunja mikono na nini na nini. Hivyo vyote ni uvivu. Lakini Biblia inasema mkono mlegevu hufukarisha. Jamani, inakuomba wewe unayenisikia, labda uko mbali, labda uko hapa. Hebu fanya kazi kwa bidii, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Biblia inasema kuna faida kwenye mithali hii, kuna faida katika kila kazi. Yaani kila kazi utakayoishika kuifanya kwa bidii kuna faida ndani yake. Mungu hubariki pale ulipoweka mkono wako. Kama umempenda Mungu na kumpendeza Mungu. Na Mungu hubariki hata wasiompenda na kumpendeza. Mungu ni mwenye rehema kwa wengi tu. Lakini mimi nanena na hao wanaomsikia Mungu. Hii tabia ya Wakristo wengi kuwa hohehahe ni ya kujitengenezea, ni wavivu. Wewe mwongo ndo mlokole huyo. Sawa. Mvivu ndo mlokole. Mtu wa kanisani eti. Alafu anataka tena na maskini ndo yeye vile vile sasa. Ninasema uongo? Ni kweli. Kwa sababu tunavitoa kwenye neno la Mungu. Je, ni mapenzi ya Mungu? Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine, na nishawahi kusema na nifungie hapa, kwamba sehemu kubwa ya mambo ya tunayoyaishi, njia tunazozipitia, hali tunayokutana nayo ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kiuzao na nini, yote tunayopitia, asilimia zaidi ya 70 huwa ni kazi ya mikono yetu wenyewe. Tunakuwa tumefika pale kwa uchaguzi wetu. Sehemu kubwa. Asilimia zilizobaki zinaweza kutokana na watu wengine. Inaweza kuwa ni jamii unayokaa nayo. Unaweza ukawa unakaa katika jamii labda wachawi, ukajikuta unaishi maisha kichawi chawi. Lakini kwa sehemu kubwa ukiona mtu anaishi katika njaa njaa, ukute kwa sehemu kubwa alichagua hayo maisha. Alichagua uvivu na uzembe. Hakuamua mtoto wake alimwacha, hakumweka kwenye bidii. Sasa hivi Tanzania watoto wanasoma bure kwa muda wa miaka 6 kuelekea 7. Lakini watoto wengi unakuta wanatoka bure vile vile. Je, ni mapenzi ya Mungu? Hapana. Hizo shule wanazosoma watoto zina nafuu kuliko hata shule wengine tulizosomea sisi hapa. Ni za Dar es Salaam wale watoto. Unakuta mtoto amesoma kwenye shule ya kijijini ya Mabonde kuinama, anafanya, mnasoma, mnalima, mnajitwisha, mnafanya, mnabeba mawe, mnafanya nini, lakini mtoto anafanya bidii, anatoka pale anafanya kitu chochote, anafanikisha maisha yake. Leo hii mtoto yuko mjini anavaa viatu, anapanda daladala, anapanda bajaji, anafanya nini, alafu anatoka na kuwa nani? Mwelea mwelea fulani. Ni uchaguzi.
Kila mkono wako unachopata kufanya kifanye kwa bidii, ndio mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Mungu awabariki sana. Basi tutaishia hapa. Kwa sababu tumeona somo linaweza kaenda sana. Bado kuna sehemu kubwa ya maandiko tutaliendeleza wiki ijayo. Hakuna ubaya hata tukisoma maneno ya by the way, maisha yetu ndio mahubiri yetu. Hata tukaa huko miaka miezi miwili mitatu bado ndoa na familia si ndio tunakoishi jamani. Watoto si ndio matatizo ya ulimwengu wale. Kwa hiyo tuendelea nalo kijana inayofuata mkini tutafunga au na kadhalika. Mungu awabariki, tuishie hapa. Mungu wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno na fadhili zako. Tunaomba mabosi Mungu ukatawanyike pamoja na sisi, ukitulinda, ukitutunza, ukitusamehe. Mungu ukitubariki pia. Mungu ukituongoza. Mungu ukituinua tulipoanguka. Na hata hawa wanaotufuatilia kutokea mbali kwa watie nguvu, waje wakashiriki katika kazi ya utumishi wako mahali hapa na au mahali walipo. Mungu, tusisikie na kuacha hapo hapo, bali tusikie na kutenda. Tusijenge juu ya mchanga bali tukajenge juu ya mwamba, ambayo ni kusikia na kutenda sawa sawa na ulivyonena. Baraka zikafunika watu wako wanapoandika. Mungu wa mbinguni, nashukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.